Tunaanzia huko Musoma. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema hayati Magufuli hakuamua peke yake kufuta mikutano ya hadhara. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema uamuzi huo dhidi ya vyama vya siasa ulihusisha viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mbowe akiendelea kusema CCM inaiogopa Chadema na ndio sababu baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 ilitathmini namna ya kushinda uchaguzi wa mwaka 2020 na kuona haina uwezo wa kushinda kwa haki, ikabuni mbinu ya kufuta mikutano ya hadhara. Akizungumza katika mikutano uliofanyika Musoma, Mbowe amesema yanafanyika maamuzi yaliyohitajika mtu asiye na akili sawasawa kuyatekeleza, kuamua kuwafungia wananchi uhuru wa maisha yao kwa miaka 7 walifanya bila aibu na kufaidika na ubatili huo wa kufungia mikutano ya hadhara. Taarifa kutoka huko Musoma. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema Freeman Mbowe amesema hayati Magufuli hakuamua peke yake kufuta mikutano ya hadhara. Mbowe amesema hayo uamuzi huo dhidi ya vyama vya siasa kufuta ulihusisha viongozi wa Chama cha Mapinduzi na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Na taarifa kutoka huko jijini Mbeya, hakimu wa mahakama ya wilaya auawa kwa wananchi kwa kipigo. Hakimu Joakim Mwakiolo wa mahakama ya wilaya ya Handeni amepoteza maisha baada ya kutokea majibizano kuhusu mgogoro wa ardhi wilayani Rungwe. Mkuu wa wilaya ya Rungwe Daktari Vincent Anei amesema wananchi walishinda kesi ya mgogoro wa ardhi dhidi ya hakimu Mwakiloni, ila alikuja likizo na watu wawili walienda kwenye ardhi husika na kuanza kuchimba vitu. Wakati wa majibizano, mmoja wa watu aliokuwa nao aliwapigia simu risasi za miguuni wananchi wawili, ndipo wakavamiwa na kuanza kupigwa. Ameuawa hakimu na msaidizi wake pamoja na wananchi 7 wanashikiliwa na polisi. Ni taarifa kutoka huko Mbeya. Hakimu wa mahakama ya wilaya auawa na wananchi kwa kipigo. Na taarifa kutoka huko mkoani Singida, TAKUKURU kuchunguza tuhuma za madaktari wanaodaiwa kulewa makazini. Mkuu wa mkoa Peter Serukamba ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wilayani Manyoni kuchunguza utendaji wa watumishi wakiwemo madaktari na apelekwe taarifa uchunguzi Januari 27 mwaka 2023. Agizo hilo linafuatia malalamiko ya wananchi akiwemo mzazi alidaiwa alimpeleka mtoto wake anayekatika kidole hospitali saa 3 usiku, lakini hakupata huduma hadi saa 7 usiku, huku akiambiwa akachemshe vifaa vinavyotakiwa kumpa huduma mtoto kuwa ni vichafu. Serukamba amepokea kero hizo kupitia mkutano wa hadhara ambapo baadhi ya watoa huduma wa hospitali ya wilaya ya Manyoni wamelalamikiwa kuingia kazini wakiwa wamelewa na kushindwa kuhudumia wagonjwa hasa wanapofika nyakati za usiku. Ni taarifa kutoka huko Singida, TAKUKURU kuchunguza tuhuma za madaktari wanaodaiwa kulewa makazini. Naye Fatma Karume amesema raia kuukalia kimya uovu inamaanisha wanaunga mkono. Fatma Karume amedai inasikitisha kuona kuna watu wanakimbia nchi na kuwa wakimbizi wa kisiasa, akisisitiza siasa sio ugomvi bali ni haki ya kutazama namna nyingine ya kuendesha nchi. Hii ni haki ya kila mwananchi kufanya siasa. Akizungumza na Wakili TV, Fatma amesema niwaambie Watanzania wenzangu, hakuna jambo baya kama kukaa kimya ukiona uovu. Ni jambo baya sana. Tumia chochote ulichonacho, hata kama ni uso kwa uso au sauti yako, kuonyesha haujafurahishwa na uovu wowote. Ni taarifa kutoka huko jijini Dar es Salaam. Hatimaye Fatuma Karume, raia kuukalia kimya uovu inamaanisha wanaunga mkono. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.